Baada ya stori kuzunguka sana mitandaoni kuhusiana na mchezaji Ramadhani Shiza Kichuya, tumefika kwenye kiwanja hiki cha shule ya msingi Msamvu ambapo mwanamichezo huyu huwaga anapigia mazoezi na tumezungumza naye mambo kadha wa kadha. Kikubwa ambacho amekizungumza kwenye kipindi hiki ambacho corona inaisumbua dunia, yeye amerudi Morogoro na tupo naye Morogoro kama ambavyo unaweza kumuona nyuma. Je, ni kweli anashiriki michezo ya ndondo?
Kwanza unatakiwa ujue hapa sio ndondo, hizi sio mechi, haya ni mazoezi. Alafu ukizungumzia wachezaji wa ligi kuu kucheza kwenye viwanja kama hivi, hapo kidogo mnakuwa mnatukosea, kwa sababu kabla sijawa Kichuya nilikuwa nacheza wapi? Tanzania yetu haina viwanja ambavyo unaweza ukasema mchezaji wa ligi kuu aende akafanya mazoezi kiwanja kama cha Taifa au kiwanja kama cha Manzi au kiwanja kama cha Uhuru, ni vichache. Kwa hiyo viwanja vyetu vingi vya mikoani vipo design hii. Kwa hiyo unaponiambia ninarudi nyumbani alafu hata mazoezi nakuwa nisifanye au sijui mpaka kwa sababu kuna kwa viwanja mtu akifanya hivyo unaonekana kama anacheza kwenye ndondo. Haiwezekani, ni sio ndondo. Yaani hapo tupo mazoezini, kwa sababu ndondo ni unakuta mtu anaajiriwa, analipwa pesa, unakuta huku amevaa jezi na huku jezi kama mechi. Lakini haya ni mazoezi ya mtaani ambao huku tuko nyumbani kwetu. Una washikaji zako, bwana twendeni mazoezini, mnakuja kutoa jasho kuliko kukaa bure. Kwa hiyo kutoka Mheshimiwa Rais alivyoanza kusema anafikiria kuirudisha ligi, na sisi tukaanza kufanya mazoezi. Lakini nashukuru toka tumeanza kufanya mazoezi hatujazuiliwa wala hatujaambiwa chochote, kwa sababu na imani wameanza kuanza kuchukua ile agizo la Mheshimiwa Rais la kuhusu kutaka kufungua mambo ya michezo kwa ajili ya sisi wana michezo. Kwa sababu umeona wana michezo wengi, hata ukiangalia kwa Tanzania yetu sidhani kama kuna mwana michezo tayari ushasikia anaugua huo ugonjwa. Hapa sio ndondo, hii ni sehemu ambayo sisi tunafanya mazoezi. Ndio maana unaweza ukaja ukakuta hata mimi navua nguo ya juu nacheza tumbazo, kwa sababu tuko mtaani, ni viwanja vya nyumbani kwetu, na asilimia kubwa viwanja vingi vya mikoani au tuseme vya majumbani kwetu wachezaji wengi wa ligi kuu tunapotoka vipo kama hivi. Kwa hiyo huwezi kuniambia nisije nikafanya mazoezi hapa eti kwa kuwa naogopa mshabiki atasema eti mchezaji wa ligi kuu anacheza ndondo. Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana fikra zake. Kwa hiyo mimi siwezi kukuconvince wewe ukubali bwana yule achezi ndondo, au siwezi kuconvince wewe ukubali bwana mimi pale sichezi ndondo niko mazoezini. Ni vitu ambavyo havipo. Hilo swala la kuumia, popote unaweza ukaumia, na Mungu akipanga kuumia unaumia. Sehemu kama hii sidhani kama mchezaji wa ligi kuu ataogopa kucheza kwa sababu ataumia. Ndio maana tunapokuja hapa tunacheza kwa tahadhari na kwa hata ukiangalia jinsi tunavyocheza huwezi kukuta mimi napamiana na mtu, kwa sababu unajua sio mimi kuumia watu wawili. Inawezekana mimi nikamuumiza yule ambaye ninocheza naye, tayari nimemuumiza, nishamharibia. Kuna vitu pale nimevikatisha, kwa sababu tunaocheza wengi hapa wengine wanafanya kazi zao. Kwa hiyo ninapomuumiza tayari nimeshamlostisha, na maana hata kazi zake hawezi kwenda kufanya. Utakuta wengine wana familia wanawaangalia, kwa hiyo tayari sijamlostisha yeye, nimelostisha na wengine ambao wanamtazama. Ndio maana tunapokuja kufanya mazoezi kama hapa tunakuwa tunajiangalia na kujilinda, kwa sababu tunakuwa watu, kila mtu ana shughuli zake. Na ndio maana mtu akivuma mimi namwacha pite, mwingine akija kaeka mkono kakata namwangalia, kutoka hapo tumemaliza, kwa sababu tunakuja kufanya mazoezi, sio tupo kwenye ushindani, tupo kwenye mazoezi. Kwenye ushindani kama huko ambapo utaumia watakugharamia kukutibia, lakini hapa ukiumia utaenda kujitibia mwenyewe. Kwa hiyo usalama kwanza lazima ujiangalie mwenyewe, alafu umwangalie pia na mwenzio. Wanasema kwenye mikusanyiko na kwa mimi uelewa wangu inawezekana kawa wanazungumzia mikusanyiko ambayo ya watu wamekaa sehemu moja ambao hawajishughulishi na chochote kama hivi ambao walivyokuja kuangalia. Lakini kwa sisi ambao tunakuja tunafanya mazoezi, sidhani kama tunaweza kukaa sehemu moja, kwa sababu sisi ni muda wote tunakimbia, tunatoka jasho, tuna movement muda mwingi. Kwa hiyo sidhani kama mikusanyiko na sisi ambao tunacheza mule inakuwa inatujumuisha, sidhani. Ni kauli nzuri kwa wanamichezo wote, sio kufungua tu ligi ya mpira wa miguu. Ina maana atafungua michezo yote Tanzania, itakuwa inaanza na upya. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la heri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika Nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.